Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Kwa mara nyingine tena ametupa neema na uzima. Kwa wale ambao mnaendelea kufuatilia masomo haya ya kuijua lugha ya Mungu na tafsiri ya kanuni zake. Kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukiendelea na kanuni ya kukitumia kitabu cha Ufunuo. Kwa neema ya Mungu nadhani somo la leo litakuwa la mwisho. Si kwamba ndiyo nimemaliza kitabu, na kualika kukitafuta kitabu ambacho kimefundisha sura zote ya kwanza mpaka ya 22. Tena sio kwa ufupi, ni kwa paragrafu zote, kwa mistari yote. Nimejaribu kueleza na kuonyesha rejea zake. Lakini leo ninakwenda kuishia na somo hili ili nipate nafasi ya kuendelea na masomo mengine. Nadhani mpaka sasa utakuwa umenipata kwa nini nimesisitiza sana ndani ya kitabu cha Ufunuo kwamba ni kitabu kinachofunua. Tunatafuta rejea ziko wapi, kilikotoka, ujumbe huu ulitoka wapi. Sio kwamba Yohana alikuwa anafunuliwa vitu vipya. Niliwahi kukutamkia hata huko nyuma ya kwamba Yesu mwenyewe hakutabiri. Yesu alikuwa anatumia nukuu za manabii kwamba hamkusoma ilivyoandikwa hivi na hivi na hivi. Yesu alikuwa haleti kitu kipya ambacho hakijawahi kutabiriwa, kwa sababu Yesu alikuja kutimiza unabii. Hakuja kutabiri, alikuja kutimiza unabii. Na sisi tunaendelea kutimiza unabii. Leo nataka nihitimishe kwa kitabu cha Ufunuo katika sura ya 20 mistari michache, mstari wa 11. Sura ya 20 ya Ufunuo mstari wa 11 unasema hivi. Maandiko haya yanasema hivi: kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Nikomee hapo. Nataka kuzungumza juu ya vitabu. Nataka kuzungumza leo juu ya vitabu. Yohana aliona, alikuwa anaonyeshwa hukumu kwamba mwisho itakuwepo hukumu. Utaniambia, je, huu si unabii? Utaniambia kwamba je, Yohana alikuwa hatabiri? Hapana, alikuwa hatabiri. Alikuwa anatupa nukuu za unabii uliotabiriwa nyuma na manabii. Aliyetabiri habari za hukumu na vitabu ni Danieli. Danieli ndiye aliyetabiri habari za hukumu pamoja na vitabu. Yohana anasema aliona kuna hukumu, wakubwa kwa wadogo wanahukumiwa, na wafu wamefufuliwa wanahukumiwa, wako mbele za Bwana katika kiti cha enzi. Hapo pia kuna kitu ambacho kimewachanganya watu wengi. Yohana yeye aliona kwamba kuna kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Kwa kuwa kiti hiki kinaitwa ni kiti kikubwa cheupe, walimu wengi wanakitafsiri kwamba ni hukumu tofauti. Kuna maandiko yanazungumza juu ya kiti cha Mungu, wanasema nayo ni hukumu tofauti. Kuna maandiko yanasema kiti cha Kristo, wanasema nayo ni hukumu tofauti. Hakuna hukumu nyingi. Ukizungumza habari ya hukumu ya kiti cha Kristo, kiti cha Mungu, kiti kikubwa, yote inazungumzia ni hukumu moja. Kuna hukumu moja tu ya mwisho. Hakuna hukumu nyingi. Ni lugha inayobadilika badilika, interchangeably katika maandiko. Ni hukumu moja. Yohana anaiona hukumu ya mwisho.
ambayo anaona kuna vitabu vinatumika katika kuwahukumu watu. Kwanza kuna kitabu cha uzima, alafu kuna vitabu tena vingine. Na mafundisho yaliyopo katika vitabu hivi, watu wanasema kuna kitabu cha uzima. Kwanza mafundisho mengi yanasema mbinguni kuna vitabu viwili. Kuna vitabu viwili. Kuna kitabu cha uzima na kitabu cha hukumu. Haya mafundisho yameenea sana. Lakini je, kweli kuna vitabu viwili mbinguni? Kitabu cha uzima na kitabu cha hukumu. Tunapohoji kitabu cha hukumu kinafanya kazi gani? Wanasema kitabu cha hukumu, kila kitu ambacho mwanadamu anatenda, mambo yake yanaandikwa kwenye kitabu. Kila jambo analolitenda mwanadamu yanaandikwa kwenye kitabu. Anapotubu kile kitabu kinafutwa, yale mambo yanafutwa, na kila kitabu kina majina, kina mambo yake yanafutwa, yanawekwa mapya. Akitenda dhambi yanaandikwa, kumbukumbu zake zinaandikwa. Kwa hiyo kuna kitabu cha hukumu. Wengine pia wanajichanganya, wanasema mbinguni kila mtu ana kitabu chake ambacho mambo yake yanaandikwa, ni kama faili, mambo yake yanapatikana humo ndani. Na katika mazungumzo haya yote, ukweli uko wapi? Je, mbinguni kuna vitabu viwili? Je, unaposoma hapa haya maandiko tuliyoyasoma, tunaona pana vitabu viwili? Hapana, hapana vitabu viwili. Hapana vitabu viwili. Maandiko yanasema, mstari wa 12, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Vitabu vikafunguliwa. Je, vingapi? Na kitabu kingine kikafunguliwa. Vitabu vikafunguliwa, viko vingapi? Haisemi. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Kwa hiyo kuna vitabu na kitabu. Je, hesabu hiyo unaipata? Kuna vitabu viwili? Wengine wale wanaosema kila mtu ana kitabu chake wanasimamia hapo kwamba kuna vitabu vingi na kitabu kimoja cha uzima. Wengine wanasimama bila tu kufuatilia ukweli, wanasema kuna vitabu viwili, kitabu cha hukumu ambacho mambo yote mabaya yamo ndani humo na kitabu cha uzima. Je, Yohana alikuwa na maana gani au anataka kutuambia nini juu ya vitabu hivi? Nukuu hili, nukuu Yohana, rejea ya maneno haya tunayakuta kwa Danieli. Yohana hakuanza mwenyewe. Maneno haya tunayakuta kwa Danieli. Danieli ndiye aliyeviona vitabu. Danieli ndiye aliyeviona vitabu na hukumu ikitolewa katika vitabu. Kwa hiyo Yohana anachukua anatupa maneno haya ambayo ameyachukua mahali fulani. Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7. Danieli anasema hivi: mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Maelfu kumi mara 10,000, maelfu mara elfu. Sio tarakimu halisi, ni maneno yanayoonyesha umati wa watu usio na hesabu watakaosimama mbele za Bwana, wanaomtumikia na waliokataa kumtumikia, watakaohukumiwa mbele za Mungu. Hakuna hesabu halisi. Haya maneno elfu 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 yanamaanisha idadi kubwa isiyo na hesabu, isiyojulikana dunia nzima. Ndio maana katika Ufunuo sura ya 7 tulipoona 144,000 nilikwambia tafsiri yake inapatikana chini yake. Anasema ni mkutano mkubwa asiyoweza kuhesabu mtu.
Hapa Danieli anaona maelfu elfu wanahukumiwa na vitabu vinafunguliwa. Je, hivi ni vitabu gani? Na Yohana anasema wakahukumiwa wakubwa kwa wadogo, wafu na walio hai, lakini vitabu vikafunguliwa, vitabu vikafunuliwa na kitabu kingine cha uzima kikafunguliwa. Alafu anasema na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu. Mambo hayo yaliyoandikwa ndani ya vile vitabu ambavyo hatuambiwi ni viko vingapi. Na watu wanasema, ndipo wanapopata point ya kusema kila mtu ana kitabu chake au ana faili yake anaandikwa. Kwanza nataka nikwambie, Mungu si mtu. Mungu ni Mungu. Mungu ni mwenye uwezo. Amekuumba wewe, amekugawia akili tu, lakini yeye ni mkuu, hafananishwi. Wewe mwanadamu au mimi mwanadamu, sisi sote hatuwezi kutunza kumbukumbu katika vichwa vyetu. Ndio maana tumepewa akili ya kuandika. Ukipata jambo unaandika. Tuna notebook, tuna madaftari, tuna vitabu vya kumbukumbu, tuna mafaili, tunaandika. Leo kuna teknolojia ya kompyuta, tunaingiza katika kompyuta ili tusipotee, ili tusisahau. Kazi kubwa ya kuandika ya mwanadamu ni kutunza kumbukumbu asisahau. Unadhani Mungu anaandika ili asisahau? Unadhani Mungu ni mwanadamu anaweza kusahau kama wewe? Maneno yaliyomo ndani ya Biblia mengi yanatufundisha kutokana na hali yetu. Sisi tunaandika na Mungu ili tumuelewe anasema naandika mambo yenu. Je, unadhani Mungu ana kalamu na kitabu na yeye anaandika kila siku kama sisi tunavyoandika? Neno kuandika linamaanisha, lina maana tofauti, lina maana ya kwamba Mungu hasahau. Mungu ni mwenye kumbukumbu. Mungu hana kazi kama wewe. Aandike afute, aandike afute. Mtu anatenda dhambi aandike, alafu kesho umetubu anafuta. Ana kazi ya kuandika na kufuta, kuandika na kufuta. Hiyo ni kazi ya mwanadamu. Mungu hawezi kuwa hivyo. Labda hatumjui Mungu. Mungu hasahau. Mungu anatunza kumbukumbu. Leo hata sisi tulinaotumia kuandika vitabu vyetu, teknolojia imeongezeka. Leo watu hawaandiki, hawana vitabu, wanatumia tu kompyuta, vitu vinahifadhiwa katika vifaa vya kisasa. Unakwenda katika ofisi, hamna vitabu, hamna mafaili, mambo yako ndani ya kompyuta. Unadhani akili hiyo ambayo Mungu ametugawia sisi, unadhani Mungu yukoje? Mungu ana mavitabu yamejaa mbinguni, kila mtu na kitabu chake anaandika mambo yake. Tumuelewe Mungu. Neno hili si halisi. Niliwaambia siku nyingine kwamba Mungu anaposema ameketi kwenye kiti cha enzi, sio kwamba kuna kiti, ni lugha inayoashiria jambo, inayoonyesha jambo. Unaposema kiti, maanake Mungu yuko kwenye mamlaka. Mungu yuko kwenye mamlaka. Mungu mwenye mamlaka, Mungu anatawala. Biblia inaposema anaandika, si kwamba Mungu anasahau. Anaandika, ana kazi kila siku, anaandika mambo ya watu na kufuta mambo ya watu na kuandika mambo ya watu na kufuta mambo ya watu. Hapana, sio hivyo. Sasa nikwambie maana ya kitabu, maana yake nini? Agano Jipya, nikupe kwanza historia. Agano Jipya lote, au nikianza na Agano la Kale. Agano la Kale liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Agano la kwanza, maandiko ya kwanza ya Agano la Kale yaliandikwa katika lugha ya Kiebrania. Lakini maandiko ya Agano Jipya yote, Agano Jipya lote, maandiko yake ya kwanza yaliandikwa kwa lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Na kila kitabu kilichomo ndani ya Biblia kilikuwa peke yake, inajitegemea. Isaya alikuwa peke yake, Yeremia peke yake, Ezekieli peke yake, Hosea peke yake, Amosi peke yake, Malaki peke yake. Hata Agano Jipya, kitabu cha Mathayo peke yake, Luka peke yake, Yohana, kila kitabu ndani ya Agano kilikuwa peke yake. Lakini ulifika wakati wa kuunganisha. Ulifika wakati wa kuviunganisha vitabu ili viwe pamoja, kiwe kitabu kimoja. Iliunganishwa kwanza Agano Jipya Viliunganishwa Agano la Kale na baadaye sana vikaunganishwa Agano la Kale na Agano Jipya, kikawa kitabu kimoja. Na kitabu hiki kimoja Biblia kina vitabu ndani yake 66. Na neno Biblia, hata ukienda kwenye kamusi zako, una kamusi sijui aina gani, fuatilia neno hili, kamusi za Biblia, fuatilia neno hili Biblia. Maana yake nini? Biblia ni lugha ya Kigiriki. Bible ni Kiingereza. Wao wameandika Bible Kiingereza. Lakini Biblia ambayo tunatumia sisi Waswahili, tunaandika Biblia zetu zimeandikwa Biblia, ni neno lililotoka kwa Kigiriki. Baadaye likaingia kwenye Kilatini katika Biblia za mwanzo, likasambaa. Lakini lugha zote wamejaribu kukutoa neno hili kutoka neno la asili la Biblia. Kwa hiyo kama ni Kiswahili, sisi ndio tumechukua neno asili kabisa kutoka Kigiriki lililoandikwa kwa mara ya kwanza. Na neno hili Biblia, kwa nini liliandikwa Biblia? Iliandikwa kwa Kigiriki. Biblia ilikuwa inaonyesha mkusanyiko wa vitabu pamoja. Vitabu vilivyokusanywa pamoja vikaitwa Biblia. Manake Biblia ni wingi, ni wingi wa kitabu, sio kitabu, ni vitabu. Biblia, tunaposema Biblia tuna maana sio kitabu kimoja, tuna maana ya vitabu. Biblia inaitwa kwa tafsiri inaitwa ni vitabu, au kwa tafsiri zaidi inaitwa ni maktaba, ni mkusanyiko wa vitabu. Yohana anasema watu wakahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu. Je, tutahukumiwa kutoka vitabu gani? Yale yanayoandikwa tunayotenda kila siku, Mungu anaandika, ndio tutahukumiwa kutokana na hayo yanayoandikwa, yale tunayotenda kila siku? Hapana. Tutahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu, ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia. Biblia tafsiri yake ni vitabu. Tutahukumiwa, wanadamu wanahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu. Ukijua maana hii, utagundua kwamba sio vitabu viwili. Kama watu wanavyosema mbinguni kuna vitabu viwili. Hakuna vitabu viwili. Biblia inasema aliona vitabu, alafu aliona kitabu. Na watu wakahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu. Wakristo tutahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya Biblia. Ndio maana tunaihubiri Biblia. Ndio maana tunahubiri Injili kutoka katika Biblia. Kwa sababu watu watahukumiwa kutokana na Biblia. Hawatahukumiwa kutokana na mawazo yako na desturi zetu zile tunazojitungia. Kila kanisa wamejitungia mambo yao. Wanadhani Mungu atawahukumu kutokana na mambo waliojitungia. Mungu atahukumu kutokana na mambo yaliyoandikwa katika vitabu, katika Biblia. Sio kila mtu atahukumiwa kutokana na kitabu chake. Kwa wale wengine wenye kutafsiri kwamba kuna vitabu vingi, kwamba kila mtu ana kitabu chake, Mungu atamhukumu mtu kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya kitabu chake. Hapana. Na wale wanaosema kuna vitabu viwili, sio kwamba kuna kitabu kimoja kikubwa ambacho kinaandikwa mambo ya watu wote duniani, watu wanahukumiwa na mambo yote yamo ndani ya kitabu kimoja, hata wanasema kuna vitabu viwili. Hapana. Tutahukumiwa sawasawa na mambo yaliyoandikwa katika vitabu, katika Biblia. Ndio maana tunahubiri Biblia, tunawasomea watu Biblia, tunaielewa Biblia, tunafundisha Biblia. Haya ni maneno ya Mungu. Tunafundisha mambo yaliyomo ndani ya vitabu. Watu watahukumiwa kutokana na mambo yaliyomo ndani ya vitabu. Ukimsikiliza Yesu katika mafundisho yake, Yesu katika mafundisho yake, kitabu cha Yohana 12, Injili ya Yohana 12, Yesu aliwahi kusema hivi. Yesu alisema hivi, Yohana 12 mstari wa 48. Yohana 12 mstari wa 48, Yesu alisema hivi: Yeye anikataaye mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Yeye anikataaye mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye, anaye atakaye mhukumu. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Maneno aliyoyanena, maneno yaliyoandikwa, maneno ya Yesu, maneno ya Mungu ndiyo yatakayotuhukumu. Biblia ni hukumu za Mungu. Biblia ni hukumu za Mungu. Yesu huyo huyo siku nyingine akihojiana na Wayahudi na Mafarisayo katika kitabu cha Yohana sura ya 5, aliojiana nao sura ya 5, alitamka maneno haya. Alisema sura ya 5 mstari wa 45. Yesu alisema hivi: msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mungalimwamini Musa, mungaliniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, msipoyaamini maandiko yake, mutayaamini wapi maneno yangu? Kwa hiyo Yesu anawaambia Mafarisayo, anawaambia Wayahudi, watahukumiwa kutokana na yale yaliyoandikwa na Musa. Maana aliandika maneno yake, aliandika habari zake. Yeye hawahukumu, watahukumiwa na yale yaliyoandikwa na Musa. Huku mbele anasema mimi siwahukumu, yupo anayewahukumu, mtahukumiwa na maneno haya ninayowaambia. Danieli anaona watu maelfu na maelfu wako mbele ya kiti cha enzi wanahukumiwa na vitabu vimefunguliwa. Yohana anafunuliwa naye katika maono yake, anasema wakubwa kwa wadogo wako mbele ya kiti cha enzi, wako kwenye hukumu na vitabu vimefunguliwa na wanahukumiwa kutokana na mambo yale yaliyoandikwa ndani ya vitabu. Leo watu wanaambiwa mbinguni kuna vitabu viwili, cha uzima na cha mauti. Hata unamsikia mtu anampokea Yesu anasema, haya nifuatishe sala ya toba hii, Bwana futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Futa mambo yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo Mungu ana kazi kila siku ya kufuta majina na kuandika tena, na kufuta na kuandika tena. Wanamfanya Mungu kama mtu. Mungu hasahau. Mungu ana uwezo. Hata akili ya kutunza vitu kumbukumbu katika teknolojia ya kisasa, mambo ya utandawazi na mambo ya kompyuta, ni Mungu ametugawia sehemu ndogo tu, lakini yeye ni muweza wa yote, hawezi kukusahau wewe. Neno kuandika linakuthibitishia kwamba anakukumbuka, ana kumbukumbu, hasahau. Je, kitabu cha uzima? Kuna orodha ya majina dunia nzima, watu wameandikwa ndani ya kitabu, alafu kitabu cha uzima ndiye atakuwa anasoma majina, anakuwa anasoma majina. Kitabu, Mungu anatumia lugha yake katika Biblia kwa kutumia lugha nyepesi ambayo wanadamu wanaelewa. Wanadamu ukitaka kuambia nimetunza kumbukumbu, waambie kuna kitabu, kuna faili. Mungu anatumia mambo ambayo wanadamu wanayaelewa kwa urahisi. Ndio maana Yesu alipokuja alisema mimi nimeleta ufalme, kwa sababu watu wanaelewa ufalme ni nini. Angeeleza kitu kingine wasingeelewa. Anatumia vitu ambavyo watu, angekuja leo Yesu asingesema nimeleta ufalme. Angekuja leo angesema nimeleta serikali, nimeleta utawala mwingine. Lakini wakati leo, kwa sababu watu walikuwa wanaelewa ufalme, anatumia neno ufalme, anatumia vitu vinavyojulikana, vinavyoeleweka. Mungu ni Mungu, Mungu ni uweza, Mungu ni roho, Mungu ni mkuu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ya vitabu kwamba tunahangaika, oh, futa jina, oh, andika jina, futa jina, vitabu viko mbinguni, viko vitabu. Ndugu yangu, ndugu yangu, na kuhakikishia, shika neno la Mungu, lielewe neno la Mungu, ielewe Biblia. Utahukumiwa kutokana na Biblia. Biblia ni neno, tafsiri yake, fuatilia Biblia maana yake nini. Nimekuambia sisi Waswahili tumechukua neno Biblia yetu, tunasema Biblia, tumechukua neno halisi kutoka Kigiriki na tafsiri yake ni vitabu, ni mkusanyiko wa vitabu, na mambo ambayo yamejaa humo ndani ni hukumu. Tutahukumiwa kutokana hivyo. Kwa hiyo lishike neno, lielewe neno, jifunze neno. Mahali pengine Yesu alizungumza pia, kwa kweli Yesu alikuwa na mambo mengi. Sura ya sita ya Yohana aliwahi kutamka neno lingine kuhusu maneno yake. Mstari wa 63, Yohana 6 mstari wa 63 alisema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Biblia, maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima. Tutahukumiwa katika maneno haya kwa sababu neno la Mungu, Biblia, ni uzima tena ni roho. Yashike maneno ya Mungu, ielewe Biblia, jifunze Biblia, timiza Biblia, tenda Biblia, hubiri Biblia. Achana na mawazo ya vitabu viwili. Hata unashangaa vitabu viwili, mbona hata ukisoma tu kwa kawaida kuna vitabu na kitabu, mbona huoni viwili pale? Mbona unaona ni zaidi ya viwili? Vitabu jumulisha kitabu. Ingekuwa kitabu na kitabu tungesema viwili. Vitabu na kitabu unapataje namba mbili? Hata nyimbo zimetungwa. Mbinguni kuna vitabu viwili, kipo kitabu cha uzima na kitabu cha hukumu, na nyimbo zinaimbwa na muziki mzuri, lakini hakuna ukweli. Vitabu vya mbinguni vitakavyokuhukumu ni neno la Mungu. Ndio maana tunajitahidi hata kufundisha watu walielewe neno, waielewe Biblia. Hata ni Mungu amenipa mzigo huu wa kufundisha lugha ya Mungu tuielewe. Watu wasipoielewa lugha ya Biblia watapotea. Tunajitosa na Mungu anatufunulia kufundisha haya, watu waielewe lugha ya Mungu, watu waielewe Biblia. Bila kuielewa lugha ya Mungu, bila kuielewa Biblia, watu watapotea. Tutahukumiwa sawasawa na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu. Ndugu msikilizaji uliyefuatana nami kwa masomo yote kuhusiana kitabu cha Ufunuo, nadhani Mungu, kama umefuatana nami bila shaka yoyote umenielewa. Sio mimi tu, umeielewa Biblia. Kama una ukaidi na itikadi za kidini kwamba oh, kanisa letu, oh, dini yetu, ninachofundisha hapa sio dini, nafundisha Biblia. Baki na dini yako, ukweli utabaki pale pale. Acha kuwadanganya watu, tuhubiri neno la Mungu. Hizi ni siku za mwisho. Shetani anatumia udanganyifu usiojulikana, lakini kuwalaza watu chini, wasizielewe kweli, wasitimize kweli, wasitimize mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie na Mungu aturehemu kabisa. Nakushukuru sana msikilizaji uliyefuata nami